Mimi nikawa kama yani, nikasema siwezi kuondoka peke yangu katika hii dunia, lazima nitaondoka na watu. Kwa hiyo sasa nikawa naenda kwenye baa zile nilizokuwa naenda, natafuta mabinti, yani vipi ofa, hebu wagaie wote, mhudumu, wagaie wale mabinti waliokaa pale wote. Wanakuja watu kikampani, kwa hiyo anawagaia. Akiwagaia basi mimi tayari hao, yani hao siku wa leo hawamalizi. Tayari washaliwa.
Kwa siku ulikuwa unatembea na wanawake wangapi baada ya kusema labda utaondoka na wengi?
Hiyo akili nilikuwa sina. Hiyo akili nilikuwa sina kabisa. Yani kwa siku nilikuwa naondoka hata na wanawake 15, 10 kwa siku. Yani nilikuwa najiwekea kabisa kichwani, kwa siku moja lazima niondoke na wanawake 10 au 15. Na hadi wengine unakuta wanataka kutumia kinga, lakini mimi ndiyo tatizo. Biachana na hayo mambo.
Okay, hii ni Hard Movement ya Foxe TV na mimi ni Aledi Josia wa Foxe TV ambaye nakuletea hichi kipindi pendwa sana kwenye Hard Movement, na kila mmoja hujua anapitia kwenye mazingira magumu sana. Leo tupo na kaka yetu hapa ambaye ana kitu kikubwa sana ambacho kipo moyoni mwake, anatamani kufikisha ujumbe na kufikisha dhamira ya iliyopo ndani ya moyo wake kwamba imemfikia miaka mingi sana mpaka leo hii ameamua kuja kutoa na hili moyo wake kidogo huwe safi na salama, kwa sababu mambo mengi ameyafanya mpaka leo hii tupo naye hapa. Kaka, habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bakari Mbonde.
Bakari Mbonde.
Ya.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kinyerezi. Lakini nilipozaliwa ni Pwani.
Okay, Bakari, Mr. Bakari, tangia tumeanza kufanya kipindi na umeanza kuongea na sisi, umetuambia mambo mengi sana kuhusiana na maisha yako kiujumla. Tungependa kujua sasa kisa na mkasa hasa mwanzo wa hiyo simulizi yako mpaka sasa hivi.
Kusema kweli kuna wakati unaweza ukafanya kitu ambacho si salama wala hakipendezi katika jamii, lakini inakubidi ufanye kwa sababu ndio imetokea, utafanyaje? Mimi nilikuwa na mwanamke ninayempenda sana. Nikasema nitamfanyia kila kitu na maisha yake yatakuwa yangu. Lakini tatizo lilikuwa ni moja tu. Tatizo lilikuwa ni yeye anataka mwanaume aende naye hospitali wakapime HIV ili ajiridhishe kwamba yuko salama na yeye pia awe salama. Lakini mimi kusema kweli nilikuwa naogopa sana mambo ya kupima pima HIV, naogopa sana kwa sababu mwanangu mmoja, tuseme ni rafiki yangu, alinihadisia akaenda kupima kama masiala afu akakuta anao ukimwi. Sasa hilo ni jambo linaumiza sana. Ukimwi ni bora usiujue, lakini ukiujua na ukaishi nao inakuwa ni jambo tata kidogo. Mimi yule mwanamke nikamwambia sitaki kupima na tuendelee tuna mahusiano. Yaani nilikuwa nalala chini mjomba, lakini kwa sababu nampenda ikanibidi niwe naikubali ile hali. Nikirudi usiku nalala chini. Hawezi kulala na mimi, anakwambia hapana. Na hajawahi kufanya tendo na mimi hata siku moja.
Ulimuoa?
Nilimuoa, nimemuoa.
Kwao kabisa na nimetoa mahari, lakini hataki na hajawahi kufanya, nakwambia mpaka twende tukapime. Sasa siku moja nikaamua kuforce force, lakini ikaonekana kama nataka kumbaka. Kelele, yani kelele anazopiga sasa iko kitu sipendi, alafu nampenda, nikamwacha. Lakini siku moja narudi nyumbani, alinipigia simu kwanza, akaniambia samahani, niko naumwa, alafu akakata simu. Ile hali ilinishtua, inabidi nitoke moja kwa moja. Nilikuwa nafanya kazi Kariakoo, nikapanda gari puta puta mpaka Kinyerezi. Kushuka pale nikakimbia mpaka ndani. Kukimbia kweli nimemkuta, yani ni ashumu kama ni madudedude ya naniu, yani nilikuta mabakabaka fulani, sijui aliweka nini mdomoni. Ile kwa kitu kilinishtua. Anasema anaugua, nimpeleke hospitali. Basi mimi moja kwa moja nikapigia taxi, ikaja pale, ikaja ikamchukua mimi na yeye, tukaenda moja kwa moja mpaka hospitali. Lakini kwenda pale tunaingia dokta, kwa maana tulimkuta dokta mmoja akaleta kile kigari, akachukuliwa kwenye kama kigari fulani, wanaenda kwenda tunaenda, dokta akasema ingieni chumba hiki. Tukaingia wote. Kuingia wote, dokta akaniambia sasa umefika wakati wetu muafaka. Yule mwanamke akainuka. Kuinuka nikashangaa, mke wangu umepona? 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 Namwangalia huku nasema Mungu ashukuriwe. Ameamka kabisa, ameinuka, amesimama. Akasema Mungu ashukuriwe. Akasema, akamwambia dokta, hebu anza na huyu, mimi nakuja. Hilo swali kiukweli lilinishangaza. Nikasema aanze na mimi kivipi? Nikamwambia kuna nini mke wangu? Akaniambia hebu dokta fanya kazi yako. Akatoka nje. Nikashangaa tu nimechukuliwa mkono, nikaambiwa hivi na hivi, nikaambiwa lala hapa. Sasa nasema dokta yule ndo anaumwa. Ananiambia tulia, shida yako nini? Kuna kitu inabidi ufanyiwe wewe ndo yeye afuate. Sikuelewa. Lakini baadaye nashangaa tu nimemaliza, lakini vipimo alivyonifanyia nikawa nahisi hivi ni kama vya HIV. Na mashaka.
Kipindi hicho vipimo vya HIV unavifahamu?
Kusema kweli sikuwahi kupima, yani sikuvifahamu. Kama nilivyokuambia awali nilikuwa naogopa sana kupima ukimwi. Sasa nikashangaa ile jambo linavyoendelea, kweli lilinishtua. Nikatoka nje. Kutoka nje namwangalia yeye, akaingia na yeye ndani. Kuingia mimi nimekaa nikawa najishauri sasa niondoke au inakuwaje?
Yaani ukimbie.
Nikimbie kwa sababu kuna wakati bwana, yani hata wewe umekaa tu hivi hujaongea na mpenzi wako afu unashangaa tup tup kaja nyumbani. Yani kuna hali fulani inakushtua. Yani ukutegemea. Saa nyingine ndo ulikuwa umempanga mwingine bwana njoo. Sasa na yeye ndo kaja. Kidogo inaleta matata. Nimekaa pale nasikilizia. Yani hapo baba kama kuna feni inabidi ziwekwe feni. Yani hapo baba kama kuna feni inabidi ziwekwe feni kama 12 zinipepee, kwa sababu majasho niliyokuwa natiririka sio kawaida. Jasho ni nyingi. Nikashangaa tu tunaitwa wote, akaniita mimi, njoo mpenzi wangu huyo. Akaniita akaniambia twende ndani.
Mpenzi wako mke wako?
Mke wangu huyo. Maana nazoeaga kumuitaga mpenzi muda mwingine. Akaniambia njoo ndani. Nikaingia ndani mule huku bado sielewi kinachoendelea. Dokta tu akachukua na mizigo yake pale akasema bwana, vipimo vya HIV vinaonyesha kwa pale ndo nikashtuka. Nikajua kumbe ni HIV. Nikanyanyuka nikaanza kupayuka, nikamwambia nini nini mnaniambia nini HIV? Mbona sielewi? Mke wangu nini kinaendelea? Umeona? Akainuka yule mwanamke akasema unanipenda mimi? Nikamwambia sana tu. Kaa chini. Kakaa chini. Inabidi niwe mpole. Basi dokta akasema bwana, Wewe mwanaume na mke wako inabidi mjenge familia iliyo bora, lakini vipimo vya HIV vinaonyesha kuwa mkeo yuko salama kabisa, hana tatizo la ukimwi, na kwa maana hiyo ni kitu bora sana katika jamii yetu. Nikawa namtizama usoni, ananiangalia sasa. Pale ni kama amepampiwa sasa, yani kusikia sasa yeye hana. Akaanza mashamsham, yani mara kaweka hivi sasa ananisikilizia mimi. Dokta, mbona kama unachelewesha? Twende upande wa pili. Upande wa pili. Dokta akachukua karatasi lingine pale. Vipimo vya bwana mkubwa vinaonyesha kuwa ana matatizo. Yaani ile matatizo kwanza niko tayari, yani kama kuna kitu nishakihisi. Baadaye akaniambia ana matatizo, ni mgonjwa ameathirika.
Kuficha na kuficha pale pale akasema maji.
Ficha pale pale akasema. Yaani nilijikuta nimeshiwa nguvu, nikaanguka chini. Yaani nilizimia. Kuzima baadaye tu na kurupuka hivi najikuta niko nyumbani kwangu. Najikuta niko nyumbani kwangu. Alafu wapo kuna mama yake, mama mkwe, namkuta mama mkwe, baba mkwe, familia yake. Karatasi tatu zimewekwa kwenye meza pale na mke wangu pembeni. Ile na kurupuka tu hivi, nashikishwa peni. Andika hapo talaka. Andike talaka jamani, kwani kuna nini? Sema kuna nini? Unauliza kuna nini kwani hujui? Asa wazazi, sidhani kama wazazi waliambiwa tatizo ni ukimwi. Nahisi kuna tatizo lingine waliambiwa. Kwa sababu wao hawakunigusia tatizo ni, lakini wao ni wana panic. Andika talaka. Nauliza tatizo ni andika talaka. Babake alikuwa anamiliki chuma, bastola. Kwa akaniambia sasa ukitaka umwage ubongo acha kuandika hiyo talaka. Mimi siongei. Kimya. Akanyamaza. Basi ikabidi nichukue ile karatasi nikaandika talaka. Nikaandika talaka. Lakini roho ikawa inaniuma. Andika talaka huku namwangalia mke wangu. Nikimwangalia yeye ndo anaangalia pembeni kabisa, yani hataki story na mimi. Basi
Bwana, umetuambia kabisa kwamba wewe ukawa umepata virusi, lakini mke wako amepona, na tokea umeoana hamujawahi kufanya tendo la ndoa, na tunajua kabisa watu ambao wanaoana lazima wapime kwanza ndipo ndoa ipate kubarikiwa, aidha kanisani aidha msikitini. Wewe hivyo virusi au maambukizi ulipata kwa njia gani na njia ipi au wapi?
yani kusema ukweli mimi nilikuwa japo nampenda mke wangu, lakini nina vitu vingi vingi, yani na mambo mengi. Na kunywa kunywa sana, mimi ni mnywaji wa pombe. Kwa hiyo nikinywa kinywa unashangaa nikiwa baa hivi nimekaa baa na nakunywa hivi, umeona, shangaa nimekaa tu na mwanamke, kumbe labda nilizima pale pale nikalala. Lakini nikija kuamka najikuta niko guest, nimewekewa nimenyoshewa shati kila kitu vizuri nini, alafu nimeshatoka kutumika. Basi huwaga sijaji sana hiyo hali. Najua ni hali ya kawaida. Najua yule mwanamke. Basi natoka pale, nikitoka nje chumba kimelipiwa, ya kimelipiwa kila kitu tayari. Alafu nakuta na hela nimewekewa kabisa juu. Nakuta na hela juu ya meza. Kuta hela juu ya meza, nachukua, naenda kuuliza chumba kimelipiwa, ya. Sababu huyo mwenyewe alikuwa na hela, yani ni jimama fulani hivi, kwa ni kubwa kubwa hivi, lina mieleni kila sehemu ya kwenye masikio, shangaa eleni 5, yani hivyo. Na yeye ndo alikuwa ananipaga ofa sana.
Na ndio maana kwenye upande wa talaka ile nilikuwa nikaandika tu, kwa sababu nikajua mke wangu ananijua. Ndio maana alikuwa hataki kabisa kulala na mimi, sababu tetesi zinaongeleka nyingi nyingi, naye ananielewa. Na kunywa pombe, yaani unywaji wa pombe unamfanya afikirie vitu vya tofauti, kwamba huyu ni malaya hivi, lakini kumbe nasi, yaani muda mwingine sivyo hivyo. Mimi nikaandika talaka, wakachukua, mke akaingia ndani akachukua mabegi yake.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyo jimama ndio aliyokupatia wewe HIV.
Na uhakika huo, kwa sababu mtu akupangia chumba hivi hivi bure bure, yani anapangisha na chumba na anakupa na hela, mzigo wa maana unaokuta, yani inabidi ujiulize. Afu mwanamke, wanawake hao kusema ukweli hawapo, yani wakuonga hela kiasi hiko. Kwa hiyo kuna kitu nikagundua kumbe vile vyote alivyokuwa ananifanyia kulikuwa kuna kitu anacho. Na kama ameua basi ameua wengi sana. Kuna watu kama mimi pia wamekufa. Basi ile hali tukaishia hivyo, mke wangu akachukua mabegi yake wakaondoka. Walikuja na taksi yao nje, wakapanda wakaondoka. Basi toka hapo mimi nikawa kama yani, nikasema siwezi kuondoka peke yangu katika hii dunia, lazima nitaondoka na watu. Kwa hiyo sasa nikawa naenda kwenye baa zile nilizokuwa naenda, natafuta mabinti, yani vipi ofa, hebu wagaie wote, mhudumu, wagaie wale mabinti waliokaa pale wote. Wanakuja watu kikampani, kwa anawagaia. Akiwagaia basi mimi tayari hao, yani hao siku wa leo hawamalizi. Tayari washaliwa.
Kwa siku ulikuwa unatembea na wanawake wangapi baada ya kusema labda utaondoka na wengi, kwamba labda mimi kajua labda utajutia kwa hiyo situation ambayo umeshaipata, labda utamrudia Mungu wako, labda utafuata ushauri wa dokta kwamba labda utulie upate matunda mazuri, lishe mzuri.
Yani hiyo akili nilikuwa sina. Hiyo akili nilikuwa sina kabisa. Yani kwa siku nilikuwa naondoka hata na wanawake 15, 10 kwa siku. Yani nilikuwa najiwekea kabisa kichwani kwa siku moja lazima niondoke na wanawake 10 au 15. Na hadi wengine unakuta wanataka kutumia kinga, lakini mimi ndiyo tatizo. Achana na hiyo mambo. Achana na hiyo mambo. Mimi yani sitaki kabisa kutumia kinga. Kwa nilikuwa naua kistaili hiyo. Yani hata muda mwingine nipo kwenye daladala hivi na chat, kiona tu dada yuko hapa, basi nalipa nauli konda, nauli nimemlipia. Basi dada anashangaa, haya unanijua? Naambia ya, lakini kama nakufananisha. Sema unanifananisha na nani? Naambia usijali, ila tuongea mazuri zaidi, maana nateremka hapo. Unaweza namba ya simu, basi ananipa namba ya simu dada. Maana wanawake yani ukitaka kukamata wanawake dunia nzima, yani wanawake wengi tamaa ya hela. Yani ukiwa na pesa yako tu utamchukua hata muuza vitumbua, hela tu. Kwa mimi ni shangaa kanipa namba, cheki mambo, wanapenda company, nataka nikutoe out leo. Oh sawa. Lakini anifahamu kiundani na wala simjui hivyo. Lakini mtoa out, nashangaa anakuja. Hebu tukutane 40 40, anakuja. Kija pale pata vitu mbili tatu. Shangaa nini unakunywa pombe kali? Ya, natumia kidogo kidogo. Basi wewe muda wote unaagiza tu pombe kali. So mhudumu lete. Maana akipiga zile nyingi dakika mbili tunamsahau. Anaenda deki mwenyewe. Kienda basi wewe chukua, kodisha chumba. Yaani nilikuwa na watu kabisa, yaani na watu. Kwa nikiwaambia tu bwana, kuna dogo fulani alikuwa anaitwa Chodo. Huyo Chodo nilikuwa nikiwaambia wewe Chodo, Lete chuma iko. Nipo namba 15. Na maana nakuta amebebwa kabisa kaletwa. Chodo anambeba anamleta kabisa. Tayari.
Kwa hiyo maana hayo maeneo watu wanakufahamu kabisa kwamba huyu ni mtu wa Totos.
Kabisa wananifahamu. Yaani hata nikiingia kuta chombo kiko wapi, naambia angalia nyuma huko. Kuta mdada huko kama mzungu kuja naye pale. Yaani nimeondoka na wengi kama 500 sikosei. Kama 500. Yaani katika hesabu zangu tu za haraka haraka kama 500. Kama 500 ndo nimeenda nao sana. Yaani na nikikuchukua leo kesho sikurudii. Yaani kesho natafuta mwingine. Yaani kila siku, yaani nilikuwa ni kama nafanya kazi. Yaani najitahidi kabisa kwa siku niwe watu wangapi, niwe na listi ngapi, na siko sawa. Yaani siku ipite bila kufanya kitu chochote au nipite na watano tu, nahisi akili haiko sawa. Lazima niwe na
Yaani ulikuwa umepania kabisa kwamba uondoke na watu kwa kiasi kikubwa sana.
nilipania.
Na je, sasa tunajiuliza yule mama ulimtafuta na ukamwambia hali jinsi ilivyo kwamba labda umepata maambukizi na hujui umepata vipi, na kumuuliza kwamba yeye labda ana matatizo na yeye pia?
Yule mama kiukweli sikumtafuta. Alafu yule mama ndo nikaja kusikia yeye ndo anavalisha valisha wasanii. Yani amefikia kwenye stage fulani ya kuwa anawavalisha valisha wasanii mbalimbali. Kwa hiyo nikaona huyu ataniumiza kichwa. Imradi yeye kaamua kuniua ataniumiza kichwa. Ila nikapania yule mama nikikutana naye sehemu yoyote ile naweza nikamuua. Naweza nikamuua nikaishia jela kwa sababu sina thamani. Kama nimepata HIV naweza nikaenda jela pia kwa ajili yake. Lakini sikumtafuta yule mama. Sikumtafuta. Lakini kuna binti mmoja alikuwa ni mtoto mdogo tu. Nilikuwa napita na bodaboda nikamuona. Kumuona alikuwa ana vile vigoma vya nani vile va Uswahilini hivi. Kawa vinapigwa, yule binti anacheza balaa, yani dela lake amelichana mara mbili mpaka juu. Alafu hajavaa nguo ndani. Yani ina maana akiinama akicheza hivi. Aisee, shida. Kwa hiyo mimi ikabidi nikasimamisha, kwa kweli nilimtamani. Kasimamisha, nikamvuta mpiga daku mmoja nikamtia 20,000, nikamwambia bwana namtaka yule. Akasema hilo limeisha. Wewe sikilizia dakika mbili nyingi. Kaenda kuongea naye kweli. Binti kaja, tunaenda wapi? Nikamwambia hebu tuelekee kwanza sasa hivi 44. Sawa. Kapanda. Au mpaka 44. Lakini kwa alivyovaa ilikuwa kidogo ni kipengele kizito. Kwa hiyo ikabidi nimwambie tu hebu tuelekee guest. Sema sawa. Tukaelekea guest. Yule binti huwezi amini alikuwa hajawahi kutembea na mwanaume yoyote. Yaani nilimkuta hajawahi kutembea na mwanaume yoyote zaidi yangu. Yaani mimi ndio nimeanza kulala na yeye.
Mcheza ngoma.
Mcheza ngoma. Na anacheza ngoma yani sijui nikwambieje. Lakini hajawahi kulala na mtu. Yaani hilo jambo mimi mwenyewe kwanza sikuamini. Yaani mpaka nafungua kizibo sikuamini kwa kweli. Hilo jambo likanishangaza. Binti akawa analia vibaya mno. Na nikamuuliza hivi ni kwa nini, akanihadisia historia yake. Kikweli alivyonihadisia historia yake yule binti, nikaona yani mimi na tatizo dogo sana. Yaani mimi nikajiona ni tatizo langu mimi la kawaida. Kumbe kuna watu wanateseka, kuna watu yani wanaishi maisha akikuhadisia unaweza yani usitamani tena kuishi katika hii dunia. Yaani binti alikuwa na matatizo kiasi cha kwamba ni shida. Na kweli alivyonihadisia yale matatizo nikajiona mimi mbona mimi ni nafuu.
Yule binti nikamwambia nitakusaidia. Nimemjengea nyumba Chanika. Yule binti anaishi sasa hivi Chanika, na nimwambia mimi nitakusaidia, usijali. Au ndugu zako wote waliokutenga watakurudia.
Alikuwa na matatizo gani?
Huyo binti ni kwa hadithi tu kiufupi, sitaki kufekenyua ndani sana. Huyo binti familia yake ilikuwa ni shiriki sana. Na mtoto wake, mtoto mdogo, yeye alizaliwa na mama yake. Sasa mama yake alimzaa mtoto mdogo. Yule mtoto akapigwa panga hadharani. Panga kabisa, yani la utosini, kakatwa hivi. Pande huku pande huku. Yule mtoto ni mdogo, lakini wana imani fulani seme kama za kikunguruchi, yani sijui ni nini, imani ambazo yani ni shida. Yani wana uwezo wakamuua mtoto mdogo hata mchanga aliyezaliwa hadharani na wakamzika, na ikawa ni imani. Umeona? Sasa yule binti alivyonihadisia vile, na kwa namna fulani nikaona anastahili kufanya vile, ni haki yake. Anastahili kufanya vile kabisa na ni haki yake. Umeona? Basi mimi
Kumuonea huruma, labda unampa maambukizi.
kusema kweli hilo swala nilimuonea huruma sana, na ikanifanya mpaka mimi nitoke naye niende naye hospitali. Kwenda naye hospitali hakuasilika. Hakuasilika. Nilifurahi sana na nikaona kumbe, nikajiuliza asa kumbe unaweza ukatembea na watu na usiwaambukize ni kivipi? Kwa kweli sikuelewa hilo swala, lakini yule binti mpaka leo kusema kweli mimi nimemwahidi na nimemwahidi naweza nikaja kumfanyia vitu vizuri zaidi mbele, na nimemuona kama mdogo wangu, nimemthamini, na mimi yeye ndo kanifanya mimi nibadilike. Huwezi amini, tunaenda sala ya tunaenda asubuhi sala, tunaenda jioni misa, umeona? Yaani haiwezi kutupita. Tukianza maombi basi ni maombi, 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 maombi. Lakini yeye anakaa Chanika, mimi nipo Kinyerezi.
Ina maana sasa hivi mmebadilika wote wawili, maana yeye alikuwa anacheza ngoma, wewe pia umefanya maambukizi na unazidi kufanya maambukizi kwa watu wengine. Mmebadilika kwa kiasi gani ambacho na wewe umesema huyu ndo amekubadilisha, kwamba wote mkabadilika mkamrudia Mungu?
Wote tumebadilika, tumemrudia Mungu. Na isitoshe mimi sasa hivi kitu kinachoitwa mwanamke kwangu mimi ni hapana. Na nimekuahidi mimi naweza yani sitembei na mwanamke yeyote kuanzia sasa hivi mpaka kufa kwangu. Sitaki mwanamke. Yani sitaki kutembea na mwanamke yeyote yule kulala naye. Na hata yule binti ilikuwa na uwezo wa kumwambia nimuoe, lakini nimekataa, sihitaji kuanzia sasa hivi. Na nimeamua kumrudia Mungu mazima. Nimeamua kumrudia Mungu, yani sio Mungu abipiwe, maana ukimbipu Mungu utakuwa sasa fanya vitu vibaya. Nikaamua kuingia sasa kumrudia Mungu moja kwa moja. Na binti namshukuru. Kumbe ni binti mmoja ambaye anaweza kubadilika na ukamwona ni binti kabisa. Na vile vitabia kaacha kabisa.
Inakuwa ni maisha tu.
Ni maisha. Yani hilo ikanipelekea mpaka nione sasa kumbe wale wadada wanaojiuza, wanaofanya nini, sio wanapenda maisha. Na unakuta familia yake ina support, nenda. Yaani inamsupport ya kufanya vile. Dunia kusema ukweli ina unyama mwingi sana. Na ndio maana hata kwa nchi za wenzetu inakuwa vita, kwa sababu dunia yani ina laana mpaka imepitiliza. Yaani binadamu ni watu wabaya sana bro. Ni watu wabaya sana sana sana.
Unajutia kwa vitu ambavyo umefanya nyuma, kuambukiza hawa wanawake karibia 500 na
Yaani najutia tena, sio najutia, najutia mpaka najutia mpaka najutia tena. Najutia yani sana.
Kwa sababu binadamu wa kawaida yani haupendezewi, sio tabia zinazoeleweka hizo. Najutia tena sana. Na ndio maana nimetubu ili nifutiwe madhambi yangu ya nyuma nini, yani nimetubu sasa, na hata nina jina pia la upako.
Jina gani ambalo sasa unatumia hapo?
Sasa hivi natumia Patrick. Sasa hivi natumia Patrick.
Kanisa la kilokole au ni kanisa la kawaida?
Kanisa la Kilokole.
Haya bwana, Mungu huenda amekubadilisha kwa kiasi kikubwa, na hii ikawa ni fundisho kwa watu wengine. Watu watajiuliza kwa nini sasa leo hii umeamua kuja kutoa hii siri na kuambia jamii kiujumla.
Unajua inaniuma, yani inaniuma sana. Kuna wakati yani nikikaa chini hivi nikitazama watu wanavyopita na kurudi hivi, inaniuma sana. Yaani inaniuma sana, inafanya nifikirie vitu vikubwa. Yaani nione hivi kuna maisha ya baadaye, usiangalie tu hapa duniani, je, huko mbele inakuwaje? Yaani ukifikiria na ukawaza adhabu zinazotolewa mbinguni au motoni, yaani unaweza kabisa ukajiona wewe una thamani, hata ukawa na gari zuri lakini ukaona halina thamani upande wako. Kusema kweli, yani ilikuwa inaniuma, natamani niseme, natamani niwaambie watu, yani japo tu nimeokoka nimefanya hivi, lakini natamani niwaambie watu, niwaambie jamii, ili isiendelee kuwaza akili kama yangu, yenyewe inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo ili
Ushawahi kutoa ushuhuda wote kanisani?
ushuhuda kusema kweli sijawahi kutoa. Sijawahi kutoa na nahisi nitatoa pia. Nitamwambia mchungaji na nitatoa ushuhuda. Kwa sababu hiyo inasaidia sana, hata wale wanaokusikiliza wanakuwa na moyo fulani unawaingia. Imani inakuwa imani juu zaidi. Kuna watu wanakuambia mtu akivuta bangi hawezi kubadilika. Mtu akiwa hivi mwenye tabia yake ni tabia yake. Umeona? Hiyo kitu mimi siamini. Una uwezo wa kubadilika. Una uwezo wa kubadilika. Mtu anasema eti ukinywa pombe hauwezi kuacha mpaka ukamuliwe maziwa upewe. Kusema kweli ni hapana. Kwangu mimi nina imani unabadilika. Kama mimi nabadilika, yani huwezi kuniambia sasa hivi eti nikaona pombe nikaitamani. Tena ni shetani kwangu mimi, namuona shetani mkubwa sana.
Pombe ndio ikawa ni chanzo kikubwa wewe kupata virusi.
Chanzo kikubwa ndio, kwa sababu mtu mwenye akili yako timamu, kwanza yule jimama kama lile ukiliangalia kwa kawaida, yani haliwezi kukuvutia kiyoyote. Yani kwa mimi, yani hanivutii chochote. Na nilikuwa najua kabisa huyu siwezi kulala naye. Lakini nikinywa, nikimwangalia basi namuona kwenye taswira nyingine. Unakuta tena navutiwa naye. Kwa hiyo pombe nayo inaweza ikachanganya. Pombe inaweza ukafanya ukaangalia kitu ukakiona hiki, ukaangalia tena ikawa hivi. Yaani pombe nayo ni shida.
Haya bwana, nadhani ni kitu ambacho ni kizito sana, na nadhani Watanzania au watu kiujumla ambao tunafuatilia Foxe TV na hichi kipindi chetu cha Hard Movement, nadhani mtakuwa mmeelewa na mnajifunza vitu vingi sana kuhusiana na hizi changamoto. Unawaambia nini sasa labda watu ambao wanatazama sasa hivi na wanakusikiliza?
Mimi nawaambia wawaze kuna maisha kabla. Yaani kuna maisha ya hela nayo. Wasiwaze maisha hapa tu ya duniani. Maana kuna watu wakijiona wao, wanajiona wao ndo wao hawawezi kufanya chochote. Kumbe hii ardhi unayotingishika tingishika nayo unadunda hivi, kesho ndo inayokubana. Kesho ndo unalala chini, hauwezi kufanya chochote. Kesho hauwezi hata kuinua kidole chako kile kumnyoshea yule ulikuwa unamwambia wewe, hauwezi. Kwa hiyo wabadilike, wawaze kwamba kuna maisha na ya hela.
Sio hapa duniani tu, dunia tunapita. Ikiwa hiyo msemo na ikawepo akilini mwako, basi hauwezi kufanya ujinga wowote hapa duniani.
Hii ni story ambayo ni mzito sana watazamaji wa Foxe TV. Nadhani tufunge tu kwa namna fulani, tumejifunza na tumeelimika, lakini kama kuna mtu ambaye ana tabia kama hizi, unahisi anafanya vitu kama hivi, ni kumwelimisha na kumwambia bwana, hii njia ambayo unapita sio sahihi, fanya njia hii ili mambo mengine yaende. Ukijua una tatizo fulani, ili umpe, unasema labda umpe mtu mwingine pia hilo tatizo, inakuwa sio jambo la kiungwana. Ni mimi ni Aled wa Foxe TV, nyuma kamera ya Regan Mrisho. Kama hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yetu mengi zaidi ambayo yapo hapa. Thanks, one love.